Najua kwenye safari hii niko pamoja na Mungu, sijamwacha, hajaniacha. Utakuwa na ujasiri wa kiwango cha juu sana. Kwa nini watu ni waoga leo? Ni kwa sababu Mungu hayupo katikati yao. Mungu akiwa pamoja na wewe, hautaogopa chochote, utakuwa na ujasiri. Watu leo kwa nini wamepoteza ujasiri? Ni kwa sababu wanapokagua maisha yao wanagundua ya kwamba Mungu hayuko pamoja. Mungu anaweza kawapo mahali, lakini Mungu anaweza kaondoka. Enoko aliweza kukiri, alikuwa anatamka, anasema mimi katika maisha yangu yote, katika maisha yangu mimi sitakuja kufa. Kwa sababu ya maisha yake ya kutembea pamoja na Mungu, Henoko alikiri kitu cha ajabu sana, akasema mimi sitakufa, haijalishi dhambi iliingia ikasababisha mauti, lakini mimi sitakufa. Ndio maana Biblia inasema kwa imani Henoko alihamishwa asione mauti. Aliamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiwa pamoja, ukiwa na uhakika ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, chochote utakachokiri kitakuja kutokea sawasawa na kinywa chako. Hakuna neno gumu wakati dhambi imeingia. Mungu anasema kila mtu atakufa, lakini Henoko anasema mimi sitakufa. Hii biashara haitakufa, hii ndoa haitakufa. Haijalishi kuna upepo unapita, watu wanasema hicho nacho kitakufa. Yale mahusiano yako na Mungu ndiyo yanayokupa ujasiri ya kusema mimi sitakufa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitaka Mungu awe pamoja na wewe, lazima utengeneze mahusiano yako na Mungu. Mungu hatembei na mtu kwa sababu anafanya hivi. Mungu anatembea na mtu ambaye amejenga, amedumisha mahusiano yake na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ukijua hivyo kwamba mimi natembea pamoja na Mungu, hautaogopa chochote.